Mimi ni mwanamume wa ajabu, sasa hivi siombwi hata, sijui mara ya mwisho mke wangu aliniomba lini. Aniombi hata hii vitu sijui. Wallahi alazim naambia na leo Ijumaa. Mke wangu ananiambia makeup, ananiambia kila kitu, anakuja tu watu wa saluni pale ukamsugua kucha. Mimi nasema ya Rabbi we, ni hela hiyo. Sasa lazima nimshukuru Mungu, kazi ninayofanya malipo yake ndo haya. Kwa hiyo wala mimi ya matusi ya kina nani sijui ya kina nani hayatupunguzii. Sisi tunaendelea na ndoa yetu kwa amani na furaha. Katika kila ndoa, katika kila maisha mnapitia changamoto hii ya hii kama hizo unazosema, lakini tushazoea sasa hivi, tushakuwa sugu.
Walifika mbali zaidi wakasema labda Manara anataka kumwacha dada yetu.
Bwana we, maswali hayo si yale yale tu. Sasa singemwacha ningekuwa hapa. Basi haya nikimwacha basi wao sio na waambie walete. Sio tukaribu hapa.
Haji na Zai, mimi niwapongeze kwa sababu mmekuwa ni watu ambao pamoja na kwamba maneno yanakuwa ni mengi, lakini nyinyi pia mmekuwa ni watu ambao mnasapotiana sana, hasa kwenye mitandao. Tunafahamu kuna couple zingine ambazo zipo ni za mastaa, lakini kuwaona wanasapotiana kwenye mitandao inapokuwa inatokea tatizo inakuwa ni ngumu sana, lakini kwenye nyinyi ni tofauti. Nakumbuka last time wakati unaingia ubalozi na kampuni fulani sitaitaja, mke wako alikusifia sana, akasema mume wangu unapata kitu kikubwa, Mungu amekubariki na nini, na ukasema kwamba mke bora anatoka kwa Mungu. Jana pia wakati anapata endorsement hii hapa ya Dari, ukasema mke wangu na nyota kali sana, kitu kama hicho ulizungumza. Nataka nifahamu kwako wewe ZAIYLISSA na nini hasa cha tofauti mpaka umekuwa unaandika maneno kama hayo na yeye pia amekuwa akikusifia? Nataka tufahamu kitu ambacho kimekuwa extra na mpaka sasa hivi tunapata mafanikio kama haya.
Maswali mimi leo nashangaa, maswali yanaelekezwa kwangu wakati mimi hapa nimekuja kumsindikiza tu mke wangu na kama manager, lakini kusema na kitu gani special, mengine special huwezi kuyasema hadharani.
Meneja. Meneja msaidie.
Unaweza ukasema kitu special cha mke wako public, huwezi, lakini nadhani kapo yetu imepata na baraka za watu. Watu hawakutarajia, wengine walijua tutafika wiki, wengine mwezi, wengine. Kwa hiyo zile baraka za watu. Huwa nasoma wakati mwingine nikipata nafasi nasoma comments. Naona yako anakuja matusi machache, maneno ya karaha na kashfa, lakini ukisoma kwa ujumla over 95% wanatuombea dua, wanatuombea baraka. Labda zile ndio zinazofanya labda huo ndio special ambao unauona. Kila wakati kuombewa dua na waja, kila wakati. Na sisi unajua, bahati nzuri familia zetu zote ziko hapa. Na tunapata muda mrefu wa kuzungumza. Kwa nature kazi ya mke wangu na nature yangu mimi, mimi ni mtu wa kukaa nyumbani muda mrefu. Nikimaliza tu kazi zangu saa 7, 6, 8 nisharudi nyumbani, sitoki mpaka kesho. Na yeye wakati mwingine anakuwa haendi labda shooting, haendi kwenye matangazo. Kwa hiyo muda mrefu tunakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza. Huo ndo special, yani tunazungumza sana. Mkizungumza sana mnapanga mambo. Mtabishana kidogo, hiki tufanye hiki tufanye hiki, lakini mwisho wa siku kwa sababu mnayo nafasi ya kuongea, mnayo nafasi ya kuzungumza mambo yenu, basi mambo yenu yanakwenda. Lakini kubwa, baraka za Watanzania. Tulikwenda kwa mfano mji mmoja unaitwa Brussels, Belgium. Nikaona alikuja mchezaji mmoja wa zamani wa Yanga anaitwa Didi Kavumbagu, nadhani mnamkumbuka. Pale station, sisi tulikuwa tunatoka mji mwingine, sorry na mafua makali kidogo. Wakaja nikaona watu kama kundi kubwa la watu zaidi ya hivi nilivyo. Wakati tunashuka kwenye train, nikajua hawa washabiki wa mpira hawa, wanaume na wanawake. Nikajua hawa lazima watakuwa washabiki wa mpira. Na nilivyoona tu nikajua hawa ni Warundi kwa sababu nilimuona Kavumbagu. Kumbe wale wote hawakunifuata mimi pale. Wale wamemfuata ZAIYLISSA. Pengine hamna mtu anayeniweza kwa kuwa na endorsement nyingi Tanzania za kibiashara. Hamna hata mmoja alinisogelea, sio kuniweza. Lakini kuna mtu wanamsema mitandaoni kunizidi.
Sasa unapomsema mtu haisaidii. Hao ni Watanzania tu, ndio desturi zao, ndio utamaduni wao. Wao wanadhani wanakushusha, kumbe wanakupandisha. Unapomsema mtu kila wakati, Mungu anazidi kumnyanyua. Ile sharafu, utukufu wake unanyanyuliwa kwa maneno hasa ya kwenye mitandao ambayo hayana kichwa. Kwa hiyo mimi cha kufanya ni kuendelea kupuuza. Namwambia puuza. Mtu akiandika chochote puuza, puuza. Wakati mwingine wala usimjibu hata aseme nini. Ukimjibu manake yeye naye unampa kiki. Wengi hawa wanaotukana tukana huko wanaosema wanataka uwajibu ili waende mjini. Sasa nikamwambia tayari si ni brand kubwa, mimi na wewe ni brand kubwa. Hatuwezi kazi yetu sisi kwa tunawapeleka watu mjini. Kwa mtu anakutukana ili umjibu aende mjini. Hatufanyi kazi hiyo. Namwambia hatumjibu mtu hata tutukanie wazazi wetu. Hata ufanye nini hatukujibu. Sisi tunapiga hela tu sasa hivi. Kazi yetu ni kupiga hela. Kija darling leo sijui pale match, kesho sijui nani. Sisi ni hela, hatuhusiki na kujibizana na watu wa mitandaoni. Waache watukane wamalize. Zai brand yake ishasimama. Kila baada ya miezi miwili mnaona tunaita kwenye press. Brand ishasimama. Kazi yetu ni ku maintain iendelee kubaki hapa ilipo na ikiwezekana kunyanyuka zaidi.
Brand ya Zai imeshasimama vizuri na hicho ambacho nakizungumza ni kweli. As a manager, kile ambacho kilikuwa kinatembea kwenye mitandao, zile voice note zilizovuja, sauti ikiwa ikisemekana kuwa ni ya official Nai, zilikufikia au ziliwakata pia kama familia?
Baadhi ya nini?
Kuna sauti ilitembea kwenye mitandao, sauti ya Nai, official Nai, alizungumza mambo mengi sana na akamtaja Zaili, I mean mke wako hapo ZAYLISSA kuwa
Sasa brother, ndo hayo ninayosema, tutakuwa tunajibu mangapi? Yaani itakuwa kazi yetu mtu akitoa voice note tunajibu.
Ndio.
Sikatoa alafu imetuathiri nini? Leo darling wanatupa hela. Sasa inatuathiri nini? Kwani hao wangapi wamesema? Sio kile ukisema ndo raha tu sisi tena waambieni waseme sana. Aya, kwa hiyo ukisema ndo tutamwacha Zai. Si huyu niko naye. Si maneno tu.
Okay.
Haya maneno tu. Maneno wanasema Waswahili hata kwenye nini hapo?
Kanga.
Kwenye kanga shekhe, hawa huwezi kuwazuia.
Okay.
Utawazuia wanadamu kusema. Sasa wewe unadhani baadhi yao wanafurahia hivi? Kwani wao si wanataka na wao madili kama haya?
Ndio.
Sasa lazima waseme ili waondoe maumivu yao. Yale maumivu wanaoishi nayo ili yaondoke, ni lazima useme, utoe dukuduku. Kwa hiyo unaona huyu ni mtukane ili nipunguze maumivu, lakini haimsaidii. Hajawahi. Tena hii nataka waandishi muwe very clear.
Ndio.
Mimi nina experience sana kwenye social media.
Sasa.
Hajawahi kuangushwa mtu wala brandi ya mtu kwa matusi ya mitandaoni. Hajawahi. Yaani hata useme nini, kama Mungu kaandika juu yake huwezi kumwangusha. Na brandi ya mtu haichafuki kwa matusi ya mitandaoni au kwa voice note au kwa maneno, wala haiwezi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.